Unajua, kwenye mfumo wa utoaji haki kwenye upande wa soka wana mfumo wao wenyewe na wamehakikisha kwenye huo mfumo kwamba haupo chini ya mahakama ya nchi, na hii ni kwa sababu ya FIFA wenyewe wameamua. Kwa hivyo ni mfumo kabisa tofauti, lakini tuelewane, ni mfumo na una sheria zake, una regulations zake na una precedents zake, una kesi zake. Kwa hivyo unaweza ukaenda FIFA ukapata kesi walizoamua CAS na sababu wanazitoa. Ni mfumo wa maana, sio kangaroo court. Tumeelewana eh? Ni mfumo. Swali ni hili kwangu mimi, vijana wetu wanaoingia kwenye soka, kwenye football, ninavyohisi mimi mpaka sasa hivi wanahitajia kuwa na agents, wanahitajia pia kupata ushauri wa kutoka wanasheria wanaojua huu mfumo wa soka na pia kutoka kwa agents, kwa sababu wao wenyewe ni very difficult mtoto wa miaka 18 au kijana wa miaka 20 alokuwa kazi yake ni kucheza football kujisimamia yeye kwenye negotiations na club au kuweza kutambua na kusoma mkataba na utamathiri vipi, na kuweza kutambua sheria za TFF, sheria za FIFA. Kwa hivyo mimi rai yangu kwa wachezaji wa mipira ya miguu, na kuombeni vijana, tafuteni agents. Wao watakusaidieni sana kuhakikisha mnakata deal na hizi football clubs muweze kupata at least income bora zaidi. Pia watakusaidieni kuchambua mikataba na haki zenu. Lakini, na hapa ndio muhimu, sio kila agent anaweza hiyo kazi. Kwa hivyo tafuteni agent, dalali alokuwa na reputation nzuri, alokuwa analinda wachezaji walokuwa chini yake na anoiweza hiyo kazi na anoijua hiyo kazi na yuko licensed, ana leseni na TFF au FIFA. Kazi ya footballer ni fupi sana. Ataanza professional footballer, pengine ataanza akiwa miaka 18. Akibahatika hajapata injuries, hajajiumiza popote, anaweza kuendelea mpaka kafika miaka 30, 32. Basi. Kwa hivyo maisha yake ya kupata pesa kwenye football maximum ni miaka 10, miaka 12. Very, very short. Wakati wenzake wanasoma kuwa wanasheria, wanasoma kuwa madaktari, wanasoma kuwa maarchitect, yeye hana muda wa kufanya hivyo. Anacheza football ili kupata pesa. Wenzake wanasoma miaka 4, 5 kujiandaa kufanya kazi mpaka wakifika miaka 70. Ukiwa lawyer unaweza kufanya kazi mpaka ukafika miaka 80. Footballer hawezi, ana miaka michache tu kufanya kazi. Kwa hivyo ukimfrustrate huyu mtoto ukamtoa kwa mwaka mmoja, kwa sababu unamfanya aende mahakamani, panda shuka, kurudi, ushachukua 10% ya miaka yake ya kazi. Na ndio maana tukitizama haki za footballer tukumbuke kwamba ni mfumo mfupi, ni muda Ni season fupi sana ndio anaweza kufanya kazi, na tusisahau hilo. Wakati wenzake wanajiprepare kufanya kazi kwa miaka 50, yeye anafanya kazi kwa miaka 10 maximum kama hajapata injury. Hayo tusisahau.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.